Yes, habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba Urusi imefanya mashambulizi ya drone 67 aina ya Shahidi ndani ya Ukraini. Ukraini imesema. Ripoti ambayo imetolewa mapema leo hii na jeshi la anga la Ukraini limesema kuwa vikosi vya ulinzi wa anga vimedungua ndege 58 zisizo na rubani huku sita zaidi zikikwepa anga ambalo linadhibitiwa na Ukraini. Kwa mujibu wa jeshi la Ukraini, anasema kwamba zilipaa kuelekea katika mwelekeo wa Urusi, Belarus pamoja na maeneo ya Luhansk lililokaliwa kwa muda mrefu. Ndege tatu zaidi zisizo na rubani zilitoweka katika ardhi ya Ukraini, labda ziliangushwa na mifumo ya vita vya kielektroniki. Jeshi la Ukraini limeandika hivyo. Wiki hii mamlaka ya Belarus zimeripoti kuwa ndege kadhaa zisizo na rubani zimedunguliwa katika ardhi ya nchi hiyo, lakini hazikutaja ni ndege za nani au za aina gani zisizo na rubani. Droni zimeharibu juu ya anga Belarus, jeshi limesema, lakini halikuelezea ni ndege gani hizo. Na tunaambiwa kwamba chombo cha anga za juu kabisa cha Boeing Starliner kimerudi duniani lakini bila wanga. Wanasema chombo cha anga za juu cha Boeing Starliner kimekamilisha safari yake ya kurejea duniani, lakini wanaanga kilichopaswa kuwabeba wamesalia nyuma kwenye kituo cha kimataifa cha anga za juu. Wanasema chombo tupu kilisafiri kwa hali ya uhuru baada ya kujiondoa kutoka katika orbit, yani uzio wake. Chombo hicho ambacho kilikumbwa na tatizo la kiufundi baada ya kufyatuliwa kuelekea anga za mbali kikiwa na wanaanga Butch Wilmore pamoja na NASA pamoja na Suni Williams. Anakuambia kilionekana kuwa ni hatari sana kuwarudisha wanaanga hao nyumbani. Badala yake watarudi katika chombo cha SpaceX Crew Dragon mwezi Februari na hivyo kuongeza muda wao wa kukaa katika anga ya mbali kutoka siku 8 zilizotarajiwa hadi miezi 4. Wanasema baada ya Starliner kurejea, msemaji wa NASA amesema kwamba alifurahishwa na hatua kwa mafanikio ya chombo hicho, lakini alitamani isafiri ingeenda kama ilivyopangwa awali. Safari ya kurudi imechukua saa 6 baada ya kuingia tena kwenye anga hewa ya dunia, na miavuli ya miamvuli ilitumwa kupunguza kasi yake ya kutua katika kituo cha White Sands Space huko New Mexico siku ya Jumamosi majira saa 5 dakika 1 saa za usiku kwa saa za eneo hilo. Kutoka katika taarifa hiyo moja kwa moja twende mpaka nchini Brazil ambapo tunaambiwa kwamba waziri amefutwa kazi nchini Brazil kufuatia kashfa ya unyanyasaji. Rais wa Brazil Lula da Silva amemfuta kazi waziri wa haki za kibinadamu Silvio Almeida kufuatia madai ya kunyanyasa kingono wanawake kadhaa. Rais wa Brazil Silva amemfuta kazi waziri wa haki za kibinadamu kufuatia madai ya kunyanyasa kingono wanawake kadhaa akiwemo waziri mwenzake. Kashfa hiyo ambayo imezua ghadhabu nchini Brazil ni ya kwanza na ya aina yake kumhusisha waziri wa katika serikali ya Lula da Silva tangu kiongozi huyo mkongwe katika siasa za mlengo wa kushoto aliporejea madarakani mwaka jana. Katika taarifa ya ofisi ya rais imesema kuwa rais anaona ni jambo lisilofaa kuendelea kumweka waziri huyo ofisini kwa kuzingatia aina ya tuhuma pamoja na unyanyasaji wa kijinsia ambao ameufanya. Tovuti moja ya habari nchini humo imesema kuwa shirika la masuala la wanawake la Me Too la nchini Brazil limepokea malalamiko dhidi ya waziri huyo kutoka kwa wanawake kadhaa. Pia mmoja wa wanawake ambao wamezungumza dhidi ya Almeida ilikuwa ni waziri wa usawa wa Brazil Anielle Tronco, ambaye amechapisha ujumbe katika kurasa ya Instagram akiwashukuru watu kwa kuunga mkono katika tuhuma hizo. Miongoni mwa wanawake wengine ambao waliwasilisha malalamiko ni Isabela, profesa pamoja na mgombea wa baraza la jiji katika manispaa ya jimbo la São Paulo. Isabela alimshutumu Almeida kwa kumnyanyasa kingono mwaka wa 2019. Polisi wa shirikisho wamesema kuwa wanachunguza madai hayo huku tume ya maadili ya rais nayo ikianza kufanya kazi ya uchunguzi. Almeida ni mwanasheria na profesa wa chuo kikuu mwenye umri wa miaka 48, amekanusha madai hayo na kudai kuwa yanalenga kumchafua. Amesema kupitia ujumbe wa video katika mtandao wa kijamii kwamba madai hayo ni uzushi mtupu.
Na mpenzi mtazamaji, pale Kenya tunaambiwa kwamba Kenya kuombeleza vifo vya wanafunzi 17 kwa siku tatu. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kuanzia siku ya Jumatatu baada ya watoto 17 wa shule ya msingi kufa kwa kuungua moto wakiwa bwenini. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kuanzia siku ya Jumatatu baada ya watoto 17 wa shule ya msingi kufa kwa kuungua moto wakiwa bwenini kwenye shule ya msingi ya Hindress iliyopo katika kaunti ya Nyeri. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio, makamu wa rais Rigathi Gachagua amesema kwamba wanafunzi 70 hawajulikani walipo mpaka sasa na 27 wako hospitalini. Gachagua ameutaja mkasa huo kuwa ni wa kutisha na kusema kwamba kazi ya uchunguzi kwa kutumia vinasaba vya DNA inahitajika ili kusaidia kuwabaini wahanga na kutoa wito kwa jamii kusaidia katika kuwatafuta waliopotea. Taharuki imetanda miongoni mwa familia za watoto zilizokusanyika shuleni hapo zikisubiri kupata taarifa. Kulingana na jeshi la polisi, miili ya watoto iliyopatikana katika eneo la ajali imeungua kiasi cha kutokutambulika kabisa. Mpenzi mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha kabisa ambayo imetokea pale nchini Kenya, moja kwa moja twende basi tukaangalie taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Papa Francis anaendelea na ziara yake huko New Guinea. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa viongozi wa Papua New Guinea kwamba utajiri mkubwa wa rasilimali za nchi hiyo lazima unufaishe jamii nzima. Kiongozi huyo ametoa kauli hiyo wakati alipokutana na wanasiasa, wanadiplomasia pamoja na viongozi wa asasi za kiraia nchini humo, akisema mali zote ambazo zimetolewa na Mungu kwa ajili ya watu wote katika nchi hiyo. Kiongozi huyo wa kidini alikutana na viongozi hao katika siku ya kwanza katika ziara yake kwenye taifa hilo la Pasifiki Kusini. Matamshi yake huenda yakaongeza shinikizo kwa viongozi wa Papua New Guinea na kuwatia moyo wananchi ambao wanaamini asili za nchi hiyo zitafujwa au kuibiwa. Papua New Guinea ina utajiri mkubwa wa madini ya dhahabu, shaba, nikeli, gesi asilia pamoja na mbao ambavyo vimeyavutia makampuni kadhaa ya kimataifa kwa uwekezaji katika nchi hiyo. Na pale Algeria tunaambiwa kwamba raia wa nchi hiyo wanapiga kura leo hii katika uchaguzi wa urais. Raia wa Nigeria wanapiga kura leo hii katika uchaguzi wa urais ambapo unatarajiwa kumuongezea muhula mwingine wa miaka 5 madarakani rais wa nchi hiyo. Wanasema rais wa nchi hiyo mwenye umri wa miaka 78 anapewa nafasi kubwa ya kushinda ugombea na mgombea mwenzake Muislamu mwenye msimamo wa wastani Albadel Hassani katika kinyang'anyiro cha kuongoza nchi hiyo ya Afrika ya Kaskazini. Changamoto kubwa ambayo inamkabili kiongozi huyo ni kuongeza idadi ya wapiga kura watakaojitokeza baada ya kushinda mwaka wa 2019 kwa asilimia 58 ya kura. Idadi ndogo ya wapiga kura wamejitokeza mwaka wa 2019 ikifuatia maandamano ya kuunga mkono demokrasia ambayo yalimuondoa rais wa zamani kabla ya kukomeshwa na polisi. Mamia ya waandamanaji wametiwa nguvuni. Zaidi ya Algeria 800,000 wanaishi nje ya nchi tayari wameanza kupiga kura.